Kwa heshima ya usomi wa neno la Mungu, nitawalika nyote tusimame, tufungue sote Biblia zetu. Sijui kama kuna kijana hapo msomaji ambaye atakuwa akitusaidia kusoma. Tunafungua kitabu cha Tito sura yake ya kwanza na mstari wa 16. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Tito 1:16 inasema hivi, naanza Tito 1:14, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafisha watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema.
Amen.
15 inasema, nena maneno hayo, onya na kukaripia kwa mamlaka yote, asikudharau mtu awaye yote. Amen. Basi tunaomba kidogo kwa ajili ya neno. Msikae chini kabla hatujaomba, simameni tu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunahitaji uwe tena nasi katika neno hili fupi ili iweze kugusa wana na binti zako. Utubariki Bwana, bariki ibada letu lote kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ndiyo, mnaweza kuketi chini. Kuna neno fupi tu hapa ambalo nataka nitoe mnamo dakika 15 na alafu mengine yataendelea. Kwa hiyo katika dakika hizi chache naomba unipe sikio lako. Neno fupi ambalo Roho amenivuvia leo jioni kabla ya kuja hapa, somo lake linasema ya kwamba ishi kile unachokiri. Amen. Ishi kile unachokiri. Sababu leo tumekuwa na tatizo kubwa sana miongoni mwa Wakristo, na tatizo kubwa tulilo nalo ni maisha yasiyofanana na Ukristo tunaokiri kuuamini. Semeni amen. Kukiri ni nini? Kukiri ni kusema kile ambacho unaamini katika roho yako kuhusu Mungu, kile ambacho wewe unaamini Mungu alicho, ndiyo maana ya neno kukiri. Kwa hiyo sasa tatizo iliyopo leo ni ipi? Wakristo wengi sana wanakiri kwamba wameokoka. Wakristo wengi sana wanakiri kwamba wataenda mbinguni, lakini sasa ukiona maisha yao baada ya wao kukiri hayafanani na kile wanachokikiri. Haleluya! Kuimbia Mungu ni vizuri, nasikia watoto wangu, kuimbia Mungu ni vizuri sana, kucheza ni vizuri sana, kulalamika ni vizuri, kutoa sadaka ni vizuri. Hayo yote ni mambo mazuri, lakini sasa usipoishi kile ambacho unakiimba, haleluya. Vijana hapa wametuimbia nyimbo nzuri sana, amen. Na mpaka nimeona watu wamesimama, wengine wamecheza michezo ya kila aina hapa, wababa mpaka wametikisa vichwa. Hayo yote ni mazuri, lakini naomba mkumbuke kitu kimoja. Sisi ni Wakristo, na Mkristo lengo yetu ni uzima wa milele. Ina maana gani? Hata tuimbe vizuri jinsi gani, haleluya, hata tucheze vizuri jinsi gani, kumbuka sisi ni wasafiri na safari tuliyo nayo inaelekea mpaka mbinguni. Kwa hiyo Mungu hahitaji tuishie tu kwenye kukiri, lakini pia Mungu anahitaji tuishi yale tunayoyakiri. Tatizo kubwa tulilo nalo leo, watu ambao wanachana maugomvi huko mjiani ni Wakristo. Wamama ambao wanapigana kwenye mabomba ni Wakristo. Watu ambao hawasemeshani na majirani ni Wakristo. Anakaa na jirani yake, lakini hawezi ongea na jirani yake, na unakuta huyo ndiye mama wa chumba cha maombi, na akienda kumaombi anacheza sana. Utabakia, utabakia, sitabakia. Kwa taarifa yako utabakia. Utabakia kwa nini? Kwa sababu maisha yako. Na hili pia tumeliona sana katika waimbaji wetu. Haleluya! Nimesema kuimba ni vizuri sana. Amen. Kucheza ni vizuri sana. Shida iko wapi na waimbaji? Hivi ukiangalia waimbaji wengi sana wanawake ambao walikuwa wameolewa hawako tena na waume zao. Angalia tu hapa wajuzi, sitamtaja jina lakini mnamjua, anaishi huko Tanzania. Amekataa mume kweupe, Wadada wengi sana, siwezi kuwataja majina. Hata huyo amenitengeneza wa kule Tanzania, naye ameachana na mume wake. Yaani ukiwatazama walio wengi na Kongo pia hivyo hivyo. Yaani kuna kitu fulani miongoni mwa waimbaji, wanaimba vizuri, wanasifu vizuri, lakini sasa maisha yao, haleluya, maisha hayafanani na wanachokiimba. Ndio maana, haleluya, tofauti ya kuhubiri katika nyimbo, tofauti ya kufanya watu wapate upako na wacheze. Biblia inatuomba tena katika kitabu cha Warumi 10-9 ya kwamba maisha yetu yafanane na yale tunayoyakiri. Haleluya! Michezo yetu ifanane na yale tunayoyakiri. Mivalio yetu, majirani washuhudie ya kwamba tumeokoka. Ndugu zangu, sikia niwaambieni, hautaenda mbinguni kwa sababu umeimba sana. Hapana. Hautaenda mbinguni kwa sababu umehubiri sana. Hapana. Hautaenda mbinguni sababu wewe ni mchungaji. Hapana. Kitu pekee kitakufanya uende mbinguni ni maisha yako yaliyo sawa sawa na neno. Sasa sote jinsi tulivyo hapa, tumefurahi leo, tumecheza, lakini sasa angalia maisha ya mpaka majirani. Hivi kuna wamama wako hapa, mama wale hano hivi watajekeni, haleluya. Lakini kule kunyumba yeye na majirani yake hawasemeshani. Amen. Na hivi iko hapa, iko anachezea Mungu vizuri sana, anaimana pale, naruka kama tai ya kimoto, naruka kama tai. Usirukeruke haraka, jiangalie kwanza, usiruke kama tai haraka. Je, maisha yako yanatangaza Injili? Kabinti ni ka Kristo. Haleluya. Mimi najua kwenye mikutano kama hii nyinyi mnazoea mahubiri na niko na $100 na niko na $200. Sisi hatuhubiri na niko na $100. Sisi tunahubiri Yesu Kristo, semeni amen. Sisi lengo letu watu waokoke, watu wamjue Yesu. Kwa maana tunapopewa mimbara tunatangaza Yesu. Wangapi wa Yesu hapa? Wanaompenda Yesu pepea juu. Sasa umepepea juu. Amen. Na wewe bado ni binti, haujaolewa, lakini wewe ambaye hujaolewa na leo hii hivi, baada ya kumaliza hii hafla, uko tena na rendezvous na kijana mwingine kule chini kwa hoteli Pilipili, lakini unajifunika tu, unafikiri ya kwamba hadi hapo utaenda mbinguni. Hapana, ndugu zangu, ndio maana nimetaka kutumia mwanya huu mfupi, semeni amen, kuwakokota tena ya kwamba maisha yako ndiyo ufunguo wa kukuingiza mbinguni. Vijana sikilizeni, amen. Kuimba bila maisha utageuka jiwe la kukwaza. Uwe mwimbaji na uishi yale unayoyaimba. Hebu fikiria kama mimi ningesimama hapa na niwahubiri muache uzinzi, na mimi mwenyewe niwe ni mzinzi, na niliyezini naye awe yuko hapa, atasema nini rohoni mwake? Atasema yule anatuhubiri nini wakati yeye ni mzinzi? Ina maana hata mahubiri unapohubiri, hakikisha unaishi kile unachokiongea. Unapodai kwamba wewe ni Mkristo, hakikisha unaishi kile unachokidai. Hayo tu ndio maana Roho Mtakatifu ameniambia niwaeleze jioni ya leo. Semeni amen. Ya kwamba ukitoka hapa, zaidi ya kufurahi, zaidi ya kupiga mayowe, kumbuka kutengeneza mambo na majirani zako. Huwezi ukawa Mkristo mwanamke na wewe na mama mkwe hamuelewani. Huo sio Ukristo. Haleluya. Olehano obenanyochebongwe cha huku akiende huku. Wewe unaona mama yako mkwe ndo mchawi wa kwanza. Amen.
Na alafu kwenye chumba cha maombi unacheza sana. Watu wamejifariji katika mambo ya anasa, wamesaulika mambo ya msingi. Zaidi ya haya, kuna mambo ya msingi zaidi. Unasikia watoto wa baba, kumbuka wewe ni mpitaji. Baada ya siku chache utaondoka, haujui kama baada ya kufa itakuwaje. Sikiliza nyinyi watoto, baada ya kuondoka duniani hawatawauliza uliimba nyimbo ngapi, hawatawauliza ulikuwaje. Watatazama maisha yenu kulingana na leo, hivi jinsi Mungu amewabariki.